Ni Jumamosi nyingine tena na kualika katika kipindi cha Kurasa za Mwisho kwa siku ya leo, ikiwa ni siku moja tu kabla ya mpambano wa watani wa jadi hapo kesho siku ya Jumapili, na kwa takriban kama wiki kadhaa hivi ambazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya kuteua mechi za watani wa jadi, mara nyingi sana zimekuwa mechi hizi zikichezwa siku ya Jumamosi na Jumapili, sana sana Jumamosi. Lakini kwa wakati huu basi ikiwa Oktoba 23 mwaka huu, mechi hiyo itachezwa saa 11 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwa ni siku ya Jumapili. Mimi ni Philip Cyprian nikiwa nimeanza hivyo pamoja na Sebastian Philip Nkini pamoja na Mkeyenge Charles Abel na Judith, wote hawa tupo katika dawati la Kurasa za Mwisho, ambao leo hii tunazungumzia ile pressure ambayo inaelekea kwa ajili ya mtanange wa kesho wa watani wa jadi, hasa mara baada ya kuonekana nani zaidi kuingia katika hatua ya group stage ya CAF. Katika wiki hii kumekuwa na maneno mengi sana, si ndio?
Mbambamba.
Mbamba aina mba mba mba
Mbambamba. Haina mbamba.
mba mba mba,
Nimeota leo bwana.
kwamba umeanza sasa
Sasa ndoto yangu niloota kabla tujaingia huku.
kuelekea pambano la kesho
Nimeota baada ya pambano kesho.
kwamba
Baada ya pambano kesho tunaweza tukatafuta kocha mwingine.
Timu gani?
Mi bwana nataka nifungue
Ndoto yangu.
kurasa kwenye page ya, nataka unishauri kwenye page ya Instagram.
Fungue kipindi.
Sio kipindi, kwa ajili ya makocha wanaotimuliwa.
Tuanze nao wale ambao tuliwatabiria na mpaka sasa hivi tulipo.
Steven Gerrard katimuliwa.
Aston Villa yake.
Steven Gerrard katimuliwa. Wako wengi sana makocha mpaka sasa. Kuna wale ambao tuliwazungumza kwamba
Thomas Tuchel. Afiki Christmas. Na mpaka leo bado Christmas haijafika. Na kabla ya Christmas.
kabla ya Christmas.
Na Christmas bado iko mbali, karibia mwezi mzima.
Umesema nini kwenye pambano gani?
La kesho. Ndoto yangu sasa nataka nimalizie tu, ndo bahati mbaya simu yako ikaingia. Maana muda wa kipindi huu ndo ngabidi niamke. Lakini ndoto yangu iliishia kwamba baada ya mechi kuna walimu wataondoka.
Timu gani?
Kati hayo
Timu gani ugomvi?
Kenge
Ndoto yangu basi sema naye ndoto yako kama mota. Mimi nimeota ndoto yangu.
Mimi sina ndoto bwana. Mimi nikilala bwana nimelala babangu.
Babu ana jicho lake la pembeni, mimi nina ndoto.
na jicho la pembeni alafu kali kweli, alafu kali kweli
Ana jicho lake la pembeni, mimi nina ndoto.
Mi sijaota lakini naamini.
kweli.
Wewe unaamini?
Naamini la kwangu sio la kwako.
So mimi nimeota kwamba baada ya mechi
Wewe si umeota ndoto ikaisha, lakini mimi
babu wewe jicho lako la pembeni unasemaje?
Jicho langu la pembeni bado liko bado liko kimakengeza.
Ambalo kali sana.
Bado lipo kama kengeza. Baba wao anatusaidia.
Mpaka yani naangalia mpaka leo tarehe ngapi?
Tarehe 22.
22. Mpaka mwisho wa mwezi. Mwezi huu una siku ngapi?
31.
Sasa mpaka mwisho wa mwezi huu.
31.
Mpaka mwisho wa mwezi huu.
Mwisho wa mwezi huu.
Kuna kocha hapo.
Kimya kingi kina mshindo. Wewe Chazi unasemaje? Maana tangu tumeanza upo kimya.
kwa amenimalizia kwangu basi.
Mimi nimesema mpaka tarehe 31.
Umalizia kwako. 31. Jicho lako la pembeni hilo.
Jicho langu la pembeni linaangalia wapi?
Wewe Nkini.
Mimi naamini ya kwamba Jumatatu kuna ambao watakuwa airport. Lakini Jumatatu kuna ambao watakuwa, kuna ambaye atakuwa ofisini akiwa anasaini mkataba. Timu mbili tofauti.
Kwani kuna mwingine, yani ina maana mmoja katoka mwingine kaja.
Aya, lakini huyu anayekuja anakuwa kwenye timu ile ile, anasaini mkataba miaka miwili labda na kuendelea. Alafu hao wengine watakuwa wanaondoka. Aidha wataondoka wote au wataondoka mmoja.
Mbona kama kabutwa kapatwa na butwa.
Chazi. Chazi no umekaa kimya sana.
Mimi sijui chochote. Yaani mimi sijaota wala sijaamini chochote.
Hauna unachojua? Mkenge wewe.
Ngoja tuone.
Ngoja tuone.
Yeah.
Tuone nini sasa?
Tuone hiyo kesho.
Sisi hapo kwenye tunaona hapa, tunaona tuone nini?
Babangu. Ngoja kesho tuone.
Judith.
Hata mimi mpaka pambano lifanyike.
Hatuna mpango huo wa kunani
Hamna mpango.
Ni ngumu sana.
Basi tuone
bwana. Katika gazeti la tuangalie katika gazeti yani katika la Mwanaspoti kuna vitu kibao hapa.
Mwanaspoti. Unasemaje hapo?
Braza trip hii sikuachi.
Nani sasa?
Nani anaambia mwenzake sasa hapo?
Sijui sasa kuna maandishi yamechanganyikana hapa.
Nani anaambia mwenzake hapo? Nani anaambia mwenzake hapo?
Alafu wote wamevaa kapelo. Bwana, hapa front page sawa. Leo bwana kuna timu ya Serengeti Girls
Yes. Robo finali pale.
robo finali, lakini hata haijaonekana
Wapi?
Wapi?
kwenye front page.
Umo hapo ipo hapo.
Kwenye front page wapi?
Kwenye front ipo hapo, ukiangalia vizuri.
Soma vizuri.
Kiduchu.
Kidogo.
Mimi naona magazeti yote yana Serengeti.
Serengeti tupeni raha.
Magazeti karibia yote yana Serengeti nadhani.
Ulisema hamna. Ipo umeibuka tena kiduchu.
Kidogo.
Huku nyuma ipo hii, kwa mbele yale magazeti tuliyozoea huku Serengeti
Jamaa
Sidhani kama kuna gazeti ambalo leo
Girls leo ndio leo.
hizo
utakosa.
Sasa wiki iliyopita bwana Charles Abel alikoma.
Ehe.
Alisemaje Charles Abel?
Kuna mjadala Serengeti.
Adaiwi.
Hawadaiwi chochote.
Kwenye mjadala Serengeti. Mimi nilisema inawezekana wakafika robo finali. Wakasema walipofikia hapo ni pakubwa kwa sababu ni vitu ambavyo hatujategemea, lakini tukivuka zaidi ni kongole zaidi, ni bonus kwao.
Hatuadai. Bonus.
Si ndio hivyo?
Watu tu waliamua kunilisha maneno yao.
Kwani wale wamekulishaje?
Watu tu waliamua kunilisha wanachotaka wao. Mara mimi nimeikoga kweli mitusi kwenye mitandao.
Silikwambia.
Nyinyi kwenye kipindi chenu mlisema Serengeti Girls haendi kokote, lakini mimi nadhani wote kila mmoja hapa alisema hakuna tunachowadai. Yaani mtu anaposema hakuna tunachowadai maana yake chochote kitakachopatikana.
Poa.
Yaani hata kama wangeishia pale walipokuwa wamefika.
Yaani hakuna mtu ambaye alisema kwamba Serengeti Girls hataenda kokote. Mimi sidhani, sikumbuki yani kama kuna nini.
Hamna alosema.
Yaani hatuwadai kitu. Yaani mimi ninaposema babu sikudai kitu. Yaani upate usipate.
Kile ulichokifanya ni kikubwa sana.
Yaani mimi nimeridhika nacho. Yaani kile ulichokifanya ni kikubwa.
Basi watu hawakuelewa.
Ndio Tanzania huo.
Mtandaoni kulichangamka. Nimemwambia dada hapa.
Mkeje mwenyewe amelalamika leo ati
Kila unachoposti nyie bwana nyinyi simsema wafanye kitu, achani unafiki. Bwana tumetokea huku tena.
Lakini hatukusema hivyo.
Yaani ufafanuzi uko hivi.
Hatukusema hivyo.
Mlisema nani? Hatuadai.
Hatuwadai yani
Yaani ile kufuzu tu ni heshima kubwa sana kwao.
Unajua
robo.
hatuadai ukitafsiri, ukiangalia kwa jicho la pembeni ni kama vile mbezo.
Si hapana.
Kuna jicho lako la pembeni hapo.
Yani hatuadai, si walikuwa wameshinda ile mechi mpaka
Walikuwa wamepoteza mechi ya kwanza,
Kwa hatua aliyofika.
mechi ya kwanza.
walikuwa wamefungwa goli 4. Zile mbili zilizofuata hapo zilikuwa bado hazijachezwa.
Asijachezwa
Mbili zilizofuata na
Kwa sababu ile siku ya kipindi Jumamosi kama leo, wao ndo jioni yake walikuwa wanacheza na Ufaransa.
Ndio walikuwa wanacheza.
saa 8.
Tukaenda kumpa Ufaransa 2-1.
Kwa sasa hiyo hatuadai ilitafsiriwa
Kwamba
tumefungwa goli 4 na Japani, afu inakujaje hii hatuadai?
kwa maana matokeo yote yatakayopatikana.
Ngoja basi nani Charles, najua kabla ya kufahamu matokeo ya Ufaransa.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Na inawezekana kauli ya hatuadai imesababisha kuwa na power.
Power.
Kwa sasa tunaenda kumuonyesha Charles Abel kwamba tunamdai, tupo. Hii ni nani tu, lakini Serengeti Boys leo anacheza na Serengeti Girls samahani.
Yes.
Wanacheza na Colombia.
Robo.
Yes. Robo finali.
Katika hatua ya robo finali.
Lakini pia kuna mechi ya Ngorongoro
Lakini kuna Serengeti, yes, Ngorongoro nao qualification.
Haya, Ngorongoro.
Yes. Yes,
na Nigeria.
Leo kuna Tanzania chini ya umri wa miaka 23
ndo hao Ngorongoro.
Ndio wao Ngorongoro.
ndio Ngorongoro leo sasa wanacheza.
Ngorongoro si under 20.
Wanacheza
Timu yetu under 23, under 20 chini ya miaka 20 ndio Ngorongoro nadhani.
Ngorongoro.
Hii inaitwa Kilimanjaro
Hii Kilimanjaro
Hii Kilimanjaro Warriors.
Kilimanjaro Warriors. Wanacheza na Nigeria leo hii mechi ya kwanza.
Yes, mechi ya kwanza tuliondoa, raundi ya kwanza tuliondoa Uganda.
Sudani Kusini.
Sudan Kusini walicheza hapa
Sudan Kusini tukacheza nao Uganda.
Rwanda.
Chamazi haikuwa Uganda,
Rwanda.
Rwanda.
Rwanda
Chamazi
Rwanda.
Na Rwanda.
na Rwanda walicheza.
Sawa, haina shida.
Hapa bila bila, kule 3-3.
Sawa.
Kwa sababu tuna dada hapa Hebu tuambie Judy kuhusiana na Colombia leo hii.
Ukiangalia mechi ambazo wamecheza Serengeti Girls katika hatua ya makundi, wengi tulikuwa kwanza tunafikiria timu itafungwa magoli mengi, lakini kwa namna walivyopambana unaona kabisa yani bado ni timu ambayo inaweza kupambana na Colombia. Yani ukiangalia huwezi kusema moja kwa moja kwamba hawatopata matokeo. Yani unaona ni yani wachezaji ambao hata kwa hizi mechi tatu walizocheza zimewafanya kidogo wamekuwa wanajiamini. Unaifunga timu kama Ufaransa, yani unaona mwenyewe unaona kabisa kwamba basi hata timu fulani naweza nikacheza nao. Kwa hiyo mechi ambazo wamecheza kwenye hatua ya makundi nafikiri kwa namna fulani imewasaidia kujiamini. Kwa hiyo mechi ya leo nafikiri mechi ambayo wanaweza wakacheza kwa kujiamini na wakapata ushindi.
Nzuri. Umo kuna vijana wako wawili umo wametabiri mechi umo.
Ngumu. Mpenja, naona kuna Mpenja.
Kuna Mpenja na kuna producer naye yupo, producer wa kipindi yupo umo.
Gift.
Sogea mbele utamuona, utawaona wote.
Hapa namuona Edo, Mpenja, Ambangile, Masau Bwire.
Ehe. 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 Masabu ile. Sogea mbele utawaona vile.
Nifungue huku. Huku naona kichwa cha habari kikubwa, sikuachi.
Sogea mbele hapo.
Yaani usikisome sikuachi.
Ehe.
Hii yani unasoma kwa msisitizo.
Usome kwa sauti.
Sikuachi. Yaani hapa sikuachi.
Nani sasa mwache mwenzake?
Sasa hapa kuna picha ziko za Simba na Yanga. Kipindi kile kati Simba mechi ya mwisho walipofungwa, watu walimlaumu yule kocha yule Zolani, kwamba ni Zolani, kwamba kikosi hakikuwa vile.
Alikuwa Zorani, mechi ya ngao.
Afu yule Zolani alikuwa wakubali wachezaji baadhi.
Ni story ya kweli. Ingawa wenyewe hawajasema, lakini kulikuwa na hizo issues zilikuwepo.
Kuna hisia ya kweli kikosi cha Simba kiko hivi kweli jamani?
Yes, na baadhi ya wachezaji wengine wanafanya vizuri kwenye kikosi cha sasa hivi.
Wenyewe hawajasema, si hata Ahmed alisema.
Alisema
Alisema aliposoga issue ya Onyango nakumbuka.
Haya, katika gazeti la Mwananchi huyo uliposema Mpenja hapa naona Mwana Sports kwamba vidokezeo ambavyo tena Tobi humu kazunguka basi Firi na Mayele kamweka, alafu Mayele na Inonga, Simba itaingia kwa uoga, alafu mechi ya Simba na Yanga itapigwa saa 11 jioni.
Mwana sport hiyo.
Hivi kwa nini muda unasisitiziwa?
Muda.
Muda unasisitiziwa. Watu wafahamu.
11
11 kamili.
watu walizoea saa 1.
Yaani gazeti la Mwanaspoti leo hii ni mambo ya Simba na Yanga.
Haya.
Kwa hiyo
Sogea mbele. Hujampata producer bado?
producer tutampata, lakini huyu mwenye graphics hapa anaitwa mwenye kajiongeza hapa nyuma kwa Ramadhani Adamu. Wewe kwa hata umwekaji unamtaja tu, kajiongeza hapa kwa nini siweke?
Hatari huyo Rama huyo. Kajiongeza mwenyewe. Ramadhani Adamu. Hatari huyo.
Upepo unaenda hivi, kwa nini na mimi
Mwandaza jipunji. Mwandaza jipunji.
Kwa nini upepo unajua ukidesign kitu kizuri kwa nini usijipakulie?
Unajipakulia viama.
Umeona? Kwa hiyo gazeti umesema huku mbele zaidi kuna gift.
Kuna gift yupo hapo producer.
Aha, hapa championship muziki ni mnene.
Unaona picha nyingi hapo wamekaa.
Hapa kuna mambo ya Inter, hapa kuna gift naona kwa mbali.
Umemuona eh? Anasema ni?
Mtangazaji na mchambuzi anasema dabi ina hisia mbili. Ngoja niishie hapo hapo.
Mtangazaji na mchambuzi huyo.
Kabla mambo hayajaharibika, ngoja niishie hapo hapo. Haya, kuna Mwaisabula hapo.
Mzazi.
Nasoma paragrafu moja tu. Sio paragrafu, maneno machache tu. Kocha maarufu wa soka nchini aliyekuzinua timu mbalimbali ikiwemo Kago, Bandari, Mtwara, Yanga na Villa Squad, Kennedy Mwaisabula anasema, utamalizia. Ambangile Edo wanavyoiona dabi kesho Jumapili ndio siku ambayo mashabiki wa soka nchini Afrika Mashariki kwa ujumla watapata burudani ya soka kutoka kwa watani wa jadi. Haya, kuna Mlishongasa hapa chini. Kwa wako watu wengi wengi wengi, lakini gazeti kwa ufupi, hili gazeti halijataja formation.
Simba na
Naamini magazeti ya kesho yatataja formation ili kuweza kuwasaidia makocha katika dakika za lala salama.
Kabisa.
Au sio?
Yaani kocha
Nini? Ngoja.
Magazeti yanasaidia makocha.
Msubiri kwanza.
Kwani ngoja nikwambie, ngoja kwanza.
Subiri, subiri kwanza. Au msitukimbize. Kwenye dakika za nini?
Lala salama.
Dakika za salama zipi sasa?
Utajua zile za saa 5 asubuhi, saa 7 mchana, saa 8 mchana, saa 9, hapo ni dakika, ni masaa ya lala salama na dakika za
Saa 8, saa 9 wanatoka kwenye kempu zao.
Ko Filipo, wewe unaamini yani Nabi wa Yanga na Mgunda wa Simba, yani wao mpaka waone magazeti yetu ndio wajue labda
Ngoja nikwambie, hujawahi kuona wachezaji katika timu wanateuliwa watano, wanaambiwa hebu andika kikosi chenu.
Ipo, yes. Kila mtu anaambia yeye andika, alete, kila mtu alete cha kwake.
hiyo ipo. Hiyo ipo.
Ipo.
Ndio hivyo.
Lakini mimi na experience kidogo. Hawa makocha wanasoma haya magazeti.
Ndio hicho nachokisema.
Kusoma wanasoma.
Mimi na
Wakisoma hayo magazeti na maana wanapata idea. Mfano, mechi ya Yanga marudiano tulisemaje wiki iliyopita kuhusiana na nani?
Na
Nondo Mwamnyeto.
Atacheza.
kwamba atacheza ile mechi na Al Hilal ya Sudan, na kweli alicheza.
Tulisema.
Tulisema. Lakini hawa makocha wanapiga simu mpaka muda mwingine.
Lomalisa
Kacheza. Safari hii tunasema Kibwana.
Na Faisal acheze mbele.
kwa kesho pale, tunataka pale Kibwana akae pale Kibwana.
Kwa kesho. Kibwana.
Na Mwamnyeto anabaki.
Mwamnyeto
Mwamnyeto anabaki.
Mwamnyeto unasema.
Mimi nasema Mwamnyeto anabaki.
anaziweza hizi mechi.
Mwamnyeto anabaki. Bangala anarudi kwake.
Kwa hiyo pale nyuma Kibwana, huku kushoto Juma.
Juma.
Yaani kwa maana Kibwana kushoto, Juma kulia. Hapa ndani ngoja basi kwanza.
Diki na Mwamnyeto.
Una Diki, una Bangala, una Mwamnyeto wawili. Nani nani hapa?
Na una Ibrahim Bacca.
Na Ibrahim Bacca hiyo. Nani nani?
Huyo Baka kwanza mwekeni kando kwanza.
Sawa, Baka tumweke kando.
Nani Baka?
Mwekeni kando.
Ibrahim Bacca tumweke kando. Option ya 4 hiyo. Sawa. Una Bangala, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto. Una Dickson na mwingine?
Dickson. Wa mbele kidogo.
Mwingine Mwamnyeto, Bangala.
Bangala.
Kwa unauza hapo umemtoa, Nauza umemtoa hapo.
Bangala sasa akacheza mbele kidogo.
Mbona umemtaja nyuma? Mimi nasema hapo nyuma.
Kwa nyuma wewe unanilazimisha.
Si ndio nakwambia, mabeki si wanne. Aya. Kushoto Kibwana Shomari.
Juma.
Juma kulia.
Juma kulia. Kushoto kule Kibwana.
Kipa Diarra. Kibwana, haya sawa. Kipa Diarra, si ndio? Tuko vizuri. Sasa ile namba 4 na namba 5. Hapa unao watatu. Bangala, Dickson Job na Bakari Mwamnyeto. Wanahitajika wawili.
Na Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca kwa sababu hajacheza mfululizo tumtoe.
Baka tumemtoa.
Watatu wanahitajika wawili.
Ngoja mashabiki watatuambia nani. Sije nikabagua.
Mtaani kule watasema.
Watatuambia nani. Si walisema wiki iliyopita?
Sasa walisema kuhusiana na Bangala aingie. Bangala asogee mbele, Mwamnyeto acheze pale na akacheza.
Walisema Bangala, Mwamnyeto wacheze. Na Lomalisa, kuna mmoja alimsema Lomalisa.
Lomalisa, na kweli Lomalisa akacheza.
Kwa hiyo sasa tutajua hapa. Kule Simba
Simba sasa hivi option ambayo inaweza ikakupa kigugumizi ni option moja tu.
kuko vizuri eh?
Ni winga kushoto Kibu Dennis na Papa Sako. Kwa mimi mtazamo wangu.
Sako ana shida gani? Sako.
Yaani bado unaonekana ni watu ambao rotation inafanyika sana kwa ile eneo.
Fitness.
Kuna nyakati utamwona Kibu, kuna nyakati utamuona Sako. Lakini kwa mtazamo wangu mimi maeneo mengine yote yanaweza akatajika.
Katika mechi 5 zilizopita Simba na Yanga wamefunga sana kipindi cha pili. Abeli kweli?
Sio tano tu. Yaani msimu huu Simba na Yanga kipindi cha pili ndio wamekuwa wa moto.
Kipindi cha pili na Yanga.
Wote.
Yanga hata kuna mechi za CAF, mechi zao mbili ambazo wameshinda magoli 9 zile hadharani, yote yamefungwa kwa second half. Lakini pia hata goli lao la mechi ya Al Hilal ya Sudan limefungwa second half.
Simba specifically dakika kuanzia 70,
Kuanzia 70, 80.
80, 75 kwenda 90.
Kwa kesho pale
Lakini
Ni kweli?
Kwa
Simba ni kama mchanganyiko.
Mengi.
Yaani mchanganyiko, ziko mechi ambazo Simba kwa sababu kama mechi ya wanafunga Red Agosto dakika 9 tu.
Alafu kuna
Wanafunga wale wa Malawi sio dakika 13.
Yaani ukiangalia takwimu za ligi kwa timu zote mbili dakika 30 za mwisho ndio zimekuwa zinafunga sana.
Ni mchanganyiko.
Sawa hapo, sawa hapo mfafanua vizuri.
Simba katika magoli yao 11 waliofunga, magoli 5 wamefunga dakika 10 za mwisho. Yanga wamefunga magoli 3 dakika 10 za mwisho. Lakini ukichukua dakika ya 75 mpaka ya yani kuanzia dakika ya 60 mpaka ya 90 ndio hizo timu zimefunga idadi kubwa ya magoli.
Na ni Piri na Kiombo kwa Simba kufunga.
Kufanyaje? Kufunga. Pili amefunga mabao 4 kwenye ligi. Kiombo amefunga mabao 2 kwenye ligi. Mabao 6. Kwa hiyo kwenye mabao yao 11 kuna mengine 5 amefungwa na wachezaji wengine.
Watu wengine.
Yes.
Huku Yanga Mayele.
Yanga kule kuna Mayele ana 3. Na kuna wengine ambao wamefunga pia.
Anaonekana Mayele. Na Mwamnyeto
Bakari Mwamnyeto amefunga goli 1 away.
mawili.
Amefunga mabao yes away.
Mawili.
Lingine Faisal Salum.
Ya mwingine Faisal Salum.
Mechi na Azam.
Kwa hiyo unaweza ukapata picha, eh? Unaweza ukapata picha.
Picha inapatikana, lakini unajaribu kuangalia pia rekodi nyingine kwenye ligi. Kwenye kipindi cha hivi karibuni hizi timu zimekuwa hazifungani magoli mengi. Ukiweza kuangalia labda ukichukua tangu mwaka 2018 mpaka sasa hivi ni mwaka tuseme 20, 22, 23, mechi zao zote zimefungwa mabao 9 tu za kwenye ligi. Lakini kutoka hapo 2018 mpaka sasa hivi mechi 3 tu za FA yamefungwa mabao 7.
Kuna battle zikuwepo ambazo zilikuwa ziko nyuma zikuwepo, kwa mfano Tuisila na yule Onyango.
Tuisila na Onyango
Mechi ile mechi iliyopita.
mechi iliyopita Tuisila hakuwepo kwenye timu. Onyango hakupata nafasi ya kucheza, alishia bench.
Alikuwepo lakini kocha alikuwepo.
Zoran Maki alishia bench.
Hiyo battle nzuri kama
Moses Phiri hakuvaa kabisa jezi. Yaani hakuwepo kabisa kwenye kikosi. Safari hii ana nafasi ya kuwepo.
Sawa jamani. Haya. Kwa leo tuko katika biashara ya Simba na Yanga tu huku.
Ndio.
Serengeti Girls katika rekodi nyingine leo ni ufundi, mbinu na bahati, ikiwa inaelezea ki pamoja na Piri katika mechi zao. Haya, matokeo ya Simba na Yanga, mechi tano za mwisho mwisho hapa. Yanga 2-1 Simba katika mchezo wa ngao ya jamii. Yanga 1 Simba 0 nusu fainali ya SFC. Simba 0 Yanga 0 suluhu hiyo.
Ndio.
Ligi kuu bara suluhu nyingine Yanga na Simba ligi kuu bara, na Simba 0 Yanga 1 ngao ya jamii. Katika ngao ya jamii
Kwenye kipindi cha hivi karibuni Simba amefungwa mara 2 na Yanga.
mara mbili.
Amefungwa 1-0 Fiston Mayele, amekuja kufungwa mabao 2-1 Fiston Mayele.
Sasa ule msemo ulioandikwa kule kwenye Wana Sports kuachi ni wa nani?
Eti Judith wa nani yule?
Kwa wote.
Kwa wote.
Nafikiri wamemaanisha kwa gazeti hapo nikiona.
Emu kwa Yanga, emu weke kwa Yanga. Kwa Yanga na Simba, emu weke
Kwa Yanga unakuwaje? Msemo huo upeleke kwa Yanga hadi unakuwaje?
na Simba.
Siwaachi.
Sikuachi.
Sikuachi. Ukisema siwaachi hiyo ni umefanya taratibu sana.
Sikuachi.
Yaani kwa mfano Simba, Yanga wanasema sikuachi aje? Yaani amwachi vipi Simba na Simba amwachi vipi Yanga?
Ina maana anatarajia kupata ushindi. Na lakini hapo nikiona gazeti yani ni kwamba inakuwa inazungumzia pande zote. Kwa hiyo yani hawa wanasema ili yani isionekane kwamba unazungumzia, of course gazeti huwezi kuzungumzia timu moja kwenye Simba na Yanga.
Amebalance eh? Ni msemo ulio balance.
Kwa hiyo zote, hata kuna magazeti mengine unaona kijani, nyeupe na nyekundu.
Yeah, yapo.
Kama unaona yani maandishi yanakuwa yanachanganya. Kwa hiyo inakuwa timu zote zinahusika. Kwa hiyo yeyote atashinda.
Mimi nikisema hiyo kauli kaisema Mayele kwa Yanga nitakuwa nimepatia.
Utakuwa umefafanua.
Nitakuwa nimepatia.
Utakuwa umefafanua.
Sababu Simba wenyewe wanasemaje? Eti Mayele licha kutufunga sisi lakini katufunga kwenye mashindano mengine.
Sio ya ligi.
Kwenye ligi hajatufunga. Kwa Mayele baada ya kusikia hivyo ndo akasema safari hii sikuachi.
Nafiri.
Na sasa hiyo kwa Simba sasa.
Fili hajatuma salamu yote.
Hajatuma salamu yote.
Mbona unatetea? Ile gazeti lako kwanza alijaja leo.
Alijaja tulione leo hapa.
Mwanangu unga unga.
Hata no gazeti limetoka.
Iko wapi huku?
No, sema jana tulikuwa nimetingwa tu nilikuwa nimeshindwa kwenda kulichukua ofisini.
Wiki ya pili sababu hiyo. Yaani hapa limekuja wiki ile ya juzi.
Ile
Alijaja tena.
ulilete bwana.
Na yule wananchi nini wananchi?
Ataleta.
Wananchi nao sijui wameishia wapi.
Sema hilo gazeti lolishika naona ndo kama moja kwa moja limeelezea yani kwamba tutapiga kwenye mshono.
Wananchi bado.
Sasa hapo ujue ipo katika engo mbili. Tutapiga kwenye mshono kwa maana ya mechi ya mwisho ambavyo Yanga na Simba walikutana aliyefungwa, ama mechi ya mwisho ya Yanga kufungwa katika michuano ya kimataifa. Au hujaelewa?
Hebu ngoja, hebu soma ile unasema sikuachi.
Umeelewa?
Hiyo je, unaisomaje?
Hii hapa
Lakini anaizungumzia zaidi kwenye mshono sio Simba.
Ngoja kwanza. Hiyo.
Yeah.
tunawapiga kwenye
Kwenye mshono
Kwa
mshono. Haya maneno yale yamechanganyika changanyika.
hiyo mimi naona inaweza ikawa zaidi kwa upande wa,
Tunawapiga kijani na njano na njano na kijani kwenye
Sahihi,
nyekundu,
una nyeupe.
nyekundu na mshono sasa.
mshono mixa
Nusu kwa nusu.
MSH kijani ono nyekundu mshono.
ONO.
Yaani kubalance. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo
ina maana mshono kama ni nyekundu ina maana wanakumbukia mechi ya mwisho au kama sijaelewa vibaya.
Ndio maana mimi nikaizungumza katika engo mbili.
Yaani wanazungumzia ile mechi ya mwisho, si ndo wanaenda kutonesha kwenye mshono, ndo yamekuwa maandishi mekundu.
mshono ndo na mwenye mshono ndo na
Maana juzi juzi Yanga naye katoka kufungwa hapa.
Waliofungwa mara ya mwisho, si ndo unazungumzia
ndo
Juzi juzi tu hapa.
hayo maandishi mekundu, si ndo?
Leo ndo naisha wiki leo Yanga kafungwa kwenye kafu.
kwenye kafu.
Ndio maana nikasema hiyo headline ambayo ipo katika engo mbili.
Na mshono mwingine.
Engo ya kwanza mechi ya mwisho Simba na Yanga. Simba kafungwa pa Taifa, Fiston Mayele anafunga 2. Simba goli lao amefunga Sako. Mechi ya mwisho ya wao kwa wao. Lakini ukija katika engo ya pili, Yanga katoka kufungwa juzi na Al Hilal. Ina maana kama mshono cho kidonda kibichi.
Kwa kila mtu ana mshono
Hapa ana tofauti.
Asa
Kila mtu ana mshono au mshono unatofautiana.
Kila mtu ana mshono hapa. Kila mtu ana
Kuna
mshono
mshono.
mmoja umeanza kupona.
unatofautiana.
Kila mtu ana mshono.
Ule mwingine ushapona bwana, hata juzi washatoa.
Mshono wa Simba na Yanga hata uponaje.
Mwamuzi ni Kayoko.
Lama.
Ramadhani Kayoko, yes.
Ramadhani Kayoko Anapewa pewa nani mechi kubwa. Kashaiva
Ameiva.
Mwamuzi wa kadi nyekundu, penalty apewa dabi. Gazeti la Champion imeandikwa hivi.
Kayoko shai kutoka kadi nyekundu.
Sijui sasa.
Katika mechi tatu katoa kadi nyekundu mbili.
Gazeti limeandikwa.
Mechi za Simba na Yanga.
Yeah.
Kwa ni kweli.
Katika mechi tatu katoa kadi nyekundu mbili.
Mwamuzi wa kadi nyekundu.
Ipi na ipi?
Kadi nyekundu moja alitoa kwa Lwanga.
Lwanga.
Kadi nyekundu nyingine nakumbuka ilikuwa kwenye 4-1 ile. Kuna mchezaji sikumbuki ni nani lakini alitoa kadi nyekundu.
Sio nani kweli?
Penati.
Nani yule?
Na penati.
Okay. Sasa wakati mnafikiria kufikiria fikiria, wewe ulisema Firi, nani alisema Firi hajaongea? Wewe ulisema Firi hajaongea. Haya hapa. Firi. Yanga
Hatuachi.
hatuwaachi.
Ndo kasema hivyo Fili.
Hii hapa. Yanga hatuwaachi.
Hatuwaachi.
Mayele sasa nitawatungua kama kwenye ngao.
Mbona sisitiza sana?
Kwa wote wawili wameongea hapo.
Hii hapa. Mayele Firi. Au ina maana gani Mayele vidoti doti alafu maneno? Firi vidoti doti maneno.
Kazungumza.
Kazungumza ndio hivyo.
Tuisila hajasema atampima umri Onyango.
Kisinda Onyango.
Yeye mwenyewe tu Isila anaweza cheza ama asicheze.
Kisinda Onyango. Alama ya kuuliza imeishia hapo afu hapana. Nacheza kwa ajili ya timu. Yaani kwa maana kwamba yani yeye hachezi kwa ajili ya Onyango. Yeye anacheza kwa ajili ya timu.
Timu.
Jamani ndivyo hivyo. Tuna mwenzetu ambaye yupo katika amerudi, anaweza karudi tena katika kile kijiwe.
Huyo Kisinda kaongea hivyo.
Kuna wale wazee sio watakuwepo.
Ali Bakari. Yale wazee kwanza wawili, alafu na lile swali nilokuuliza mwanzo.
Lipi hilo?
Wale mabeki watatu.
Wale wachezaji. Sijui sasa kama watakuwa wameamka, maana kuna wengine pale Yanga kama ndivyo wamefanya hivyo na
Hivi kuna yule anasema jezi chomu alisema kauli gani yule?
Yule wa kuchoma jezi yule.
Akito
Yanga wakitolewa.
Alisema nini?
Yanga wakitolewa atachoma jezi zake za msimu uliopita na za msimu huu.
Atachoma jezi zake. Amuulizie pia yule.
Unajua maneno mengine yanaumba.
Anamaanisha shirikisho au?
Yule bwana mimi naona kama alikuwa tu anataka kuzichoma jezi zake moto basi.
Aanze huko.
Akatafutia tu kichaka.
Aseme yule. Tumempata nani Alioba au tunaweza kwa kitu kingine.
Bado, lakini wakati wote tunaweza kujiunga na Ali ili tuweze kufahamu. Manake hii siku ya leo imekaa kama vile
Sawa. Simba nani?
imekaa kisianga Yanga Simba.
Simba. Sawa.
Imekaa kinini?
Wanasema hivi, wanasema wakati nakuja njiani nikawakuta pale wanabishana. Wakasema kwamba nyinyi hili ndio kombe lenu mkitufunga sisi, lakini sisi kombe letu la kimataifa nyinyi hamwezi.
Ambalo lipi mshai kushinda ila kimataifa?
Yaani wenyewe wanasema wanafanya vizuri kimataifa, lakini wao wenzao kombe lao ndio eti kweli.
Yaani kufanya vizuri kimataifa ina maana kufikia stage za juu, either nusu finali, maana hata nusu finali yenyewe sio mafanikio.
Eti kweli.
Mafanikio ni kutoa taji lenyewe.
Sio kweli.
Mafanikio nini Chazi?
Sio kweli.
Yaani mimi naambia mafanikio ni nini?
Kufika hatua ambayo hujawahi kufika au kufika hatua ambayo inakupa ranki wewe, hayo ni mafanikio. Na ndio maana leo tunazungumzia Tanzania inaingiza timu 4.
Ila kweli.
Ndio.
Hayo ni mafanikio, sio mafanikio?
Ni mafanikio.
Hayo mafanikio yalipatikanaje? Kuna timu ya Tanzania ilichukua kombe?
Ano, sasa haya ni mafanikio kwa maana kiujumla. Mafanikio moja moja, wewe Chazi, wewe useme tumeingia makundi, umesema ni mafanikio.
Ndio tunakuja sasa katika mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Hizo pointi za Tanzania zilipatikanaje kama timu moja haikufika hizo hatua?
Haya, sawa. Haina shida, haina shida. Siku moja kabla ya pambano la watani wa jadi, kunakuwa kwenye newsroom statistics, data, nini, wachezaji.
Ndio. Ndio.
Leo kuna press mchana mchana leo, kocha kazungumzaje?
Ndio.
Gazeti leo la nani, gazeti lako linaitwaje lile jipya?
Sport Raha. Jipya vipi ndo gazeti langu mimi, sina gazeti la zamani jipya mimi, gazeti langu hilo Sport Raha.
Sport Raha. Lina siku ngapi? Lina siku ngapi?
Sport Raha na miezi mitatu sokoni.
Ni jipya hilo.
Sahihi.
Tofauti na Champion.
Au masinia.
Umekiri eh? Kesho linatoka.
Kesho lipo mtaani.
Uje nalo basi. Maana pale tunakulazimisha ndugu yangu.
Sawa.
Kwa hiyo sasa magazeti mengi ambayo pale newsroom leo hii kunakuwa kuna hisia tofauti tofauti.
Ndio.
Nkini unaweza ukaizungumza. Kwa mfano wewe gazeti lako lingekuwaje kwa kesho ambalo unahitaji kutumia fursa hiyo kurudisha mapato, kuongeza mapato kwa siku ya leo ndio Jumamosi, kumekucha, bado saa 24 pambano liweze kuchezwa.
Kama ulivyosema mwanzo ni kwamba mara nyingi siku ambayo ni ya mechi kubwa za Simba na Yanga, namba huwa zinaongea zaidi. Yaani ukifika kesho amesema fulani, amesema fulani, huwa haina nguvu kubwa sana. Na headline mara nyingi huwa tunatafuta headline moja, si ndio?
Ndio.
Anapigwa mtu, yani headline fulani hivi ambayo itauza kwa sehemu zote mbili. Ukisoma hizo headline zote, hakuna headline ambayo inauzia upande mmoja. Headline ya kuuzia upande mmoja itaanza Jumatatu. Yaani kesho headline zote zitakuwa zinasimama sehemu moja, lakini zikiwa zina balance. Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na mfumo na vikosi vitakavyokuwa. Nafikiri kesho ndo siku yake. Yaani ndio inakuwa ndo siku yake maalum sana ya hivyo vitu. Na hata leo ukiona magazeti yamejaa Simba na Yanga, nafikiri na kesho pia itakuwa hivyo hivyo. Yaani kesho itakuwa ni Simba na Yanga full. Unless kitakachobeba kidogo ni kwa sababu Serengeti hao wanacheza. Kwa hiyo nao itaingia story yake ndani pale, lakini sehemu kubwa ya magazeti itakuwa ni Simba na Yanga.
Kuna mpango mkakati mnao eh?
Hiyo ni utaratibu ambao upo siku zote na ni
Mfano ambao unaukumbuka
wa
uliowahi kutumia.
nyuma. Mara nyingi tulikuwa tunafikiria sana kuhusiana na vikosi. Kama tulivyokuwa tunaulizana leo, kushoto atacheza nani, kulia atacheza nani, katikati atacheza nani. Yaani kesho sana sana kunakuwa na vikosi pale mbele kwenye magazeti mengi. Na kunakuwa na ile mifumo ambayo makocha wameitumia angalau kwenye wiki mbili, wiki tatu nyuma. Headline always huwa inasimama moja. Anapigwa mtu, tunawachapa, haina mbabamba, yani ndio siku ya kesho mara nyingi ambayo inakuwa hivyo. Jumatatu na kuendelea, aliyeshinda aliocheza vizuri tunaanza naye. Anakataga hata wiki mbili yule. Simba na Yanga wiki mbili anaweza akachukua mwenyewe. Yaani mfano kesho akifunga goli Fei au akifunga goli Fili, kumuona ana trend wiki nzima ile inayofuata na bado watu wakaendelea kununua, sio jambo la ajabu sana.
Charles, unachaguaje mchezaji ambaye unafikiri ataenda kuuza gazeti katika hizi timu mbili?
ambaye mtamweka front page ama huyo mnaondoka naye huyo kwa ajili ya gazeti toleo hilo maalum.
Of course inavyoingia kwenye mechi kama hii, nisiende mbali sana na alipopita brother wangu hapo Mkini. Mara nyingi mchezaji ambaye yupo kwenye form kwa wakati huo ndio anaweza akateka kwenye peji za magazeti, ama mchezaji ambaye labda ana historia nzuri ya dabi. Yaani unajua kuna mchezaji nadhani tu sasa hivi labda ndio ndio imekuwa tunakosa dabi yenye historia hiyo. Yaani tumekosa watu wa namna hiyo wa kuiamua dabi. Lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana kufuatilia historia. Yaani nyuma kulikuwa na wachezaji, yaani enzi hizo wakati labda pengine mimi sijazaliwa au hata wakati niko mdogo sijaanza kufuatilia mpira, kulikuwa na wachezaji mtu anaweza akakaa msimu mzima haonekani. Lakini anapofika siku ya dabi, yani huyo ndo kama anakuwa master wa dabi. Kwa hiyo inawezekana naye akapata mileage. Kwa mfano Simba alikuwa na Medi Kagere. Lakini ilikuwa inapofika swala la dabi, kipaumbele cha kwanza alikuwa ni Shiza Ramadhani Kichuya. Sababu yeye ni mchezaji ambaye aliamua dabi tatu mfululizo, yani mfululizo consecutive. Na upande wa Yanga pia alikuwa Chama. Nani huyu Tambwe Hamisi, na alifunga mechi tatu mfululizo. Au miaka ya nyuma kulikuwa na mtu anaitwa Jerryson Tegete kwa upande wa Yanga. Umeona?
Simba Botro.
Simba Machupa. Yaani unaweza akapotea ni mechi tatu au nne au tano asifanye vizuri.
Na Mgosi pia.
Lakini inapofika swala la mechi ya dabi unasikia tu Machupa. Unaposikia mechi ya dabi unasikia tu Jerry Tegete. Kwa hiyo anaweza akapewa kipaumbele kikubwa kwenye kurasa za magazeti kulinganisha na watu wengine. Of course mtu kama Fiston yani automatically. Na hata ukiangalia hapo nadhani magazeti karibia mengi yamemweka Mayele kwa sababu tayari Mayele pamoja na goli tatu kwenye ligi, lakini mchezaji ambaye dabi kwa hivi karibuni kidogo ndo ameonekana amefunga goli nyingi kwenye dabi. Katika mechi tano kascore goli, amescore goli tatu.
Kwenye dabi 5, yes, amefunga goli 3.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tusubiri mtu maana tunaona katika magazeti ya leo wamekuja na Mayele na Firi kama kuondoka nao.
Firi.
Kwa hiyo tusubiri atakayeibuka. Unakumbuka kati wa usajili walikuja wengi, kina Lomalisa, kina Aziz Ki huku, akina Firi wakiwa Simba, Bigirimana.
Miguel Bigirimana. Yes.
Hivi Bigirimana mzima?
Kambole. Giel. Yupo na alikuwepo Sudan na timu.
Lakini kuna kitu
Sijamuona siku nyingi.
Lazima
kimoja mimi nilikuwa najaribu
Katika pointi yako eh?
mtazamo wangu. Kwa mtazamo wangu naona kama dabi ya sasa imepoa sana.
Nini? Dabi ya.
Yaani kuna ile mwamko fulani, unajua dabi inakuwa inatikisa nchi ya wiki nzima. Lakini naona ni kama haijawa na ile shamra shamra.
Hamsha hamsha.
Yaani of course vyombo vya habari vimejitahidi sana kuipush, lakini sijajua ni kwa nini.
Mimi kuna kitu kimoja nimekiona pia. Hicho ulichokisema ni sahihi, hata mimi nimekiona na hata mtaani kipo. Mimi naishi sana mtaani na mashabiki, lakini kingine ambacho nimekiona sijui, nimeona sasa hivi kama vile kuna yani mechi ikiwa ya Simba, Simba anapiga promo sana kuhusiana na mechi yake. Mechi ikiwa ya Yanga, Yanga anapiga sana promo kuhusiana na mechi yake. Yaani nafikiri hapo nyuma ulikuwa unaweza kumsikia kiongozi wa Simba anazungumza huku, wa Yanga anazungumza huku, lakini sasa hivi ni tofauti. Yaani kama vile kila mtu anamtegea mwenzie aseme kwenye mechi yake. Na vile nao imechangia sana
Kabisa.
mapato
kushusha hii morali ambayo ipo. Yaani ukiwaona, mimi sisemi uongo, ukiwaona Simba sasa hivi kama vile Simba hawaongei sana. Sio kwamba wanaiogopa Yanga, lakini hawaongei kwa sababu wanaamini ya mechi labda ni ya Yanga. Lakini nyuma pia ikitokea mechi ya Simba utaona Yanga nao wanakaa pembeni, wanaiacha kwamba mechi ilikuwa ni ya
Tulisema mechi iliyopita
Ni kweli.
unaona?
kwamba angalau basi tunashauri, haya ni maoni yetu.
Kweli.
Haya ni maoni yetu.
Maoni yetu.
Kama ni mfumo ni huo, basi angalau kwa iwe kwa Simba na Yanga
Iwe tofauti kidogo.
iwe tofauti.
Kweli kabisa.
Kwa maana kwamba wagawane.
Issue ni hapo kwenye mapato.
kwenye mapato
Unajua sheria zetu au sheria yetu ya ligi, timu ambayo iko nyumbani ndio ukishaondoa makato yote ya gharama za mchezo, si ni nini, kile kiasi ambacho kinabakia timu ya nyumbani inachukua
Shida sana.
Chote.
chote.
Ndio. Na ndicho hicho anachokisema Nkini, na tushakizungumzia siku za nyuma kama moja ya athari ya hizi derbies au wanapokutana kwamba wagawane ili
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ili wote
kuondoa,
wote
Kutengeneza
wapige promo wote kwa
ili kila
hamasa.
ajili ya game.
mmoja
wa
yani ikiwa wanagawana Tushindane katika kuingiza mashabiki uwanjani.
Babu, yani kwanza tumegusa kwenye mjadala ambao kuna group moja ambao tupo la WhatsApp la viongozi wa klabu, mashabiki, wadau. Ile mjadala nadhani Mkenge anaweza kwa nini? Ni mjadala ulikuwa mkubwa sana juzi. Lakini ukisema uweke kwa dabi, vipi kwa hizi mechi zingine?
Juzi.
Yaani unajua kanuni inatakiwa iwe ni moja. Yaani mwisho wa siku tutarudi kwenye kanuni.
Bila kuangalia yani hii timu gani?
Yaani huwezi kusema eti kwamba speciality mechi ya Simba na Yanga wagawane kwa yaani ya kwanza hata wenyewe hawatakuelewa.
Yeah.
Yaani kwamba yaani hoja inapokuja ni kwamba hii kanuni unajua ya mwenyeji kupata mapato, chanzo cha matatizo yote ni timu za mikoani.
Sawa.
Yaani zenyewe zilikuwa zinaamini kwamba Simba na Yanga zinavyoenda kwao zinawanyonya. Uwanja wa Sokoine let's say unaingiza mashabiki 30,000 au 20,000. Simba na Yanga zikienda uwanja unafunga. Kama labda imepatikana mapato milioni 100 au 200. Tukisema tugawane maana yake huyu atachukua 50, watachukua 50. Lakini mechi ya Prison au Mbeya City na Yanga au Simba uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja haujai.
Haujai.
Mapato yanawezekana yakapatikana milioni 15. Kwa hiyo wanachukua 7, wao wanachukua 7. Wakaona kwamba yani hapa kama sisi tunanyonywa.
Tunanyonywa
Wao ndo yaani ujue hizi hadi kanuni inawekwa ni timu ndogo, lakini watu hawakuangalia impact yake nyingine.
katika engo ya pili.
Yaani hawakuangalia upande wa pili wa shilingi. Kwa mfano, nitatolea mfano wa timu moja Lipuli. Lipuli kuna wakati alicheza mechi 3 away. Yaani unasafiri unatoka unaenda Kagera, unatoka Kagera unaenda Singida, unatoka Singida unaenda Moshi.
Bila deki.
Haujapata chochote hapa.
Hapo ni hatari kubwa.
Na hapo hapo kufungwa mnaweza mkamefungwa.
Unatoka ngoja kwanza. Unatoka Moshi unarudi mechi zako 3 nyumbani, hauna Simba na Yanga, mashabiki hawajaingia, hawaingii. Wako 200 au mashabiki 10 tu. Maana wewe mpaka unakuja kucheza na Simba na Yanga, hata kama ni kwako, hiyo hela yote utatumia kulipa madeni uliyopata huko. Kwa hiyo yani klabu zilipigania hii kanuni pasipo kuangalia engo ya pili, ikitokea ratiba inanibana.
Engo ya pili.
Sasa wewe kwa mfano kama ndo hapo umecheza 3 away, unarudi nyumbani hauna Simba na Yanga. Ukitaka kwa hizo 3 za nyumbani, una mechi tena zingine 2 au 3 ugenini.
Na kwa kuongezea kuna mechi mimi nakumbuka ya ligi misimu kama miwili iliyopita. Mechi ile Sokoine pale.
Kiingilio mapato yalipatikana 9,000.
9,000.
Na mimi mpaka leo ninayo kwenye
Sasa hiyo
Hiyo
simu.
mbaya unajua ilikuwa nini? Hiyo siku umesikia?
9,000 ninayo, yani mpaka receipt.
Hiyo siku pia kama kuambia kaka kulikuwa sio Simba na Yanga.
Kulikuwa kuna mechi ya Simba na Yanga.
Kulikuwa mechi ya Simba nafikiri ni Nkana. Ni mechi ya Kafu, yani mechi ambayo Simba ilikuwa inawapa maamuzi.
Eti
Ndio mapato
Yaani bila hata hivyo,
Baba amepatikana buku 9 baba.
yakapatikana 9,000.
bila hata hivyo, mechi za mikoani hazina mashabiki.
4,500 ilishawahi kupatikana kwenye ligi. 4,500 kabisa. Mimi nakumbuka wakati tunaandika na ikaleta mjadala mkubwa sana. Lakini mimi shida sio kwenye mapato. Hebu tufike yani kila kitu kilichobaki timu ikakabidhiwa 4,500.
Hiyo 4,500 pamoja na makato yote. Timu gani?
Golden
Lakini pia tuifanye dabi kuwa kama kivutio cha nchi.
Yaani tugeuze yani wale wasijali kuhusiana na nani anapata hela nyingi.
Kwa hiyo turudi katika mfumo ule
kanuni
Turudi kwenye mfumo wa zamani bila kujali fedha.
wa kugawana.
kugawa.
Bora turudi huko.
Yaani unajua mimi ninachokiona, yaani sasa hivi mpira wetu una hela. Sio unaelewa eh? Yaani leo timu zina uhakika milioni 500 kila timu kwenye ligi. Kwa hiyo ni kwa sababu zamani changamoto ilikuwa ni kwamba nini? Mapato. Lakini leo kama uwezo wa kusafirisha timu, kuweka timu ipo. Turudi katika mfumo wa zamani kwa sababu dabi kadri inavyozidi kwenda, watu tunaweza tukachukulia kawaida tu, Simba na Yanga dabi yake haiwezi kudondoka.
Yanakufa.
Lakini je, miaka 20 nyuma kuna mtu wa Uganda anategemea dabi ya Sports Club Villa na Express itaporomoka?
Hayupo. Hayupo.
Dabi ya Kenya.
Au Gor Mahia sijui na nani na nani.
Miaka 20 nyuma dabi ya Kenya Gor Mahia na FC Leopard.
Leopard.
Kwa hiyo sisi kama tunachukulia dabi kitu cha kawaida kawaida, tunapokuja kwenda, maana inaanza kama utani leo hii. Simba anaamini kwamba yeye kufanikiwa kimataifa kwake ni kitu kikubwa. Yanga kumfunga Simba anaamini kitu kikubwa. Itaenda. Huyu mmoja akishaanza kufanya vizuri kimataifa, naye focus yake itakuwa.
Ataanza kutia nguvu huko, huku akija kawaida.
Kwa
Lakini dabi tunatakiwa tuilinde. Yaani hii kitu, yani ni kama tunu ya taifa, yani si kama miongoni mwa vitu vya nchi ambavyo vinaitambulisha nchi.
Ni tunu yani.
Pala mongea kwa msisitizo tunu ya nchi.
Tunu.
Yaani kweli?
Wewe unasemaje? Wewe hapo unasemaje?
Dabi tunu sio tunu.
Ni timu kubwa, lazima ziheshimiwe.
Ndio.
Kongwe.
Na kweli kongwe kama anavyosema Judith, na kweli zimetoka mbali, zinatumika kisiasa, kiuchumi,
Vitu vingi vingi.
vitu vingi, kiafya.
Bungeni kwenyewe kuna Simba na Yanga.
Ndio.
Yanga sasa hivi wako na mambo ya
UNICEF.
UNICEF.
UNICEF, watoto.
UNICEF, yes.
Kisiasa mtu anaweza akaenda akafanya campaign kwa kutumia Majina ya hizi timu kibiashara, kiuchumi.
Sahihi, lakini hata hao viongozi wa Simba na yani ukiangalia Tanzania hii watu wengi sana wamejigawa kuna hizo timu. Kwa hiyo sikuta hawa viongozi wanaweza wakazungumza kitu watu wakasikiza kupitia hizi timu. Kwa hiyo
Yaani hata
Ndio hicho.
Kwa sababu ujue unaona
viongozi wa serikali, kwa sababu hata bungeni kuna mechi ya Simba na Yanga. Bungeni wanacheza mechi za Simba na Yanga. Yaani kuna wabunge wa Simba wanajulikana, kuna wabunge wa Yanga wanajulikana.
Hata mtaani huko
Mtaani kuna Simba na Yanga zipo nyingi
hata huko
kuna watu wanavaa njano na nyekundu.
sana. Kwa hiyo mimi nafikiri hata kama mapato yatabaki hivyo yalivyo, basi
wanatupigaga pale wakina Cosato.
Mgawanyo.
yani hata kama mgawanyo hautakuwepo, lakini wafike stage wasiwaze kuhusiana na kile kinachopatikana pale uwanja wa Taifa.
Okay.
ni ngumu, haiwezekani.
Au kwa
Yani
Kwa kuto no, subiri Mkenge.
kuongezea
Kwa kuto kufikiria kile ambacho kinapatikana, sisi tunafahamiana vizuri. Yaani ni ngumu sana kuona Simba inafanya hiyo promotion kwa ajili ya Yanga. Ni ngumu kuona Yanga inafanya promotion kwa ajili ya Simba.
Okay. Okay.
Either kuwe na faida ambazo zinapatikana kwa pande zote mbili.
ndio iko ambacho ndio hicho
Tobi,
ndicho nilichokuwa nakuja.
tunachozungumza.
twende kwa Ali Bakari. Ali, vipi? Naona mvua imepiga piga huko. Vipi lakini mashabiki wametokea na wale wazee wapo wale ambao walikuwepo katika wiki iliyopita?
Asante sana Filipo Cyprian, kama ulivyotangulia kusema ya kwamba ama hakika katika jiji la Dar es Salaam leo hii kiasi kuna mvua mvua ya hapa na pale ya kupunguza vumbi ambalo wakati mwingine huwa linajitokeza kwa baadhi ya maeneo hapa jijini Dar es Salaam, na huenda mvua hii inaashiria mazuri kuelekea katika siku ya kesho pale dimbani Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans itaikaribisha Simba Sports Club katika mchezo wa NBC Premier League.
Wewe
Tumerejea hapa Manzese Bakhresa, kama ulivyotangulia kusema ya kwamba Jumamosi iliyopita tulifika hapa na tulizungumza na baadhi ya mashabiki. Wapo walioahidi kuchoma jezi baada ya kutolewa katika michezo ile ya ligi ya mabingwa, na wengine waliahidi ya kwamba watarudi hapa kukutana na wazee wenzao. Kwa bahati nzuri ama mbaya, tunaweza tukasema wapo baadhi ambao tulizungumza nao wiki iliyopita tumewakuta hapa, akiwemo mzee Shirima. Huyu ni shabiki wa Yanga, yupo hapa. Na kutokana na hali hii ya mvua tumeshindwa leo hii kuanza na magazeti, kwa sababu magazeti pale ilibidi yaondoshwe pale wakati mvua inanyesha. Na leo hii pia mzee Shirima ametutaka sisi Azam TV kutoka katika eneo lile, kwa sababu wiki iliyopita tulizungumza kupitia katika tawi la Simba pale pembeni, lakini leo hii tumesogea hapa katika tawi lake hili. Anasema siku ile alikubali kukaa pale, yeye mwenyewe atatuambia kwa nini aliamua kutuhamisha kutoka pale na kuja hapa. Habari yako mzee Shirima?
Safi kabisa.
Leo hii ama wiki iliyopita tulizungumza na wewe wakati Yanga ikielekea katika mchezo ule wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilali, lakini kwa bahati mbaya Young Africans imetolewa. Kwanza Jumatatu ulifika eneo hili,
Jumatatu sikufika kwa sababu ya kazi.
Sio kwamba ulimuogopa mzee mwenzako baada?
Mimi siogopi, mimi siogopi. Na ndio maana mpaka leo nipo. Mimi siogopi.
Hebu tuambie kwa nini umetuhamisha kutoka eneo lile ambalo tulizungumzia wiki iliyopita na kutuleta hapa?
Ni sawa. Kule ni nyumbani kwa Simba na hapa ni nyumbani kwangu. Young African au wananchi.
Kuna shida yoyote kuzungumzia katika tawi la Simba?
Eh?
Kuna shida yoyote kwa
Shida? Kuna shida. Shida yao kwamba neno moja matusi. Sisi da Afrika hauna matusi. Tunakwenda kwa hoja.
Lakini siku ile walizungumza vizuri tu, hakuna shida.
Ule mzee kwanza alianza matusi.
Sawa, hebu tuze.
Alipojirekebisha ndio nikakaa.
Sawa. Sasa kesho unaikaribisha Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Wewe unautazamaje mchezo huu ikikumbukwa ya kwamba katika mchezo wa ligi ya mabingwa wewe umepoteza?
Wewe unajua kwamba mchezo wa Simba na Yanga ni dabi. Na dabi ni ngumu. Dakika 90 sitaongea nani aliyekuwa mbele na nani aliyekuwa nyuma. Dakika 90 za mchezo.
Lakini Simba ina ari baada ya kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Kufanya vizuri kwenye mataifa sio tatizo. Na sisi tuna ari kufanya vizuri kwenye mabingwa ya nchi.
Sawa, sasa mzee Shirima, hebu tusogee pamoja twende pale tukazungumze na mashabiki wengine wa Simba na Yanga. Ngoja
Hapa kama wao ni mashabiki kweli, mashabiki wa moyo kama mimi nilivyo na moyo, waje hapa wazungumzie hapa, kila mtu afurahi.
Sawa, basi tusubiri, tunakuja. Ngoja tuzungumze na mashabiki wengine ambao tumewakusanya hapa. Ndugu yangu Saidi Saleh Mansuri, Wacha tusogee katika eneo hili. Eneo hili ni la watu wa michezo ama hakika. Asubuhi hii huwa wanazungumza michezo, hawazungumzi habari zingine za porojo porojo, ni michezo. Na ikumbukwe ya kwamba kesho ni siku kubwa sana. Tunasema tarehe 23 hakuna mbambamba. Wapo watu wengi hapa asubuhi na wote hao wanajadili michezo. Ngoja tufike hapa taratibu, ndugu yangu Saidi ambaye upo nyuma ya kamera, tuweze kuzungumza na watu hawa wa michezo. Bwana, vipi ndugu zangu, kwanza hapa? Salama? Mbona mmepoa? Shida nini jamani? Mvua? Hebu mwingine aliyekuwa tayari kuzungumza hapa wa Yanga. Hebu sogea huko, sogea huko, sogea huko, sogea huko.
Simba kama mwembe wa uani.
We, hebu ngoja tuanze na huyu kwanza. Bwana, mambo vipi?
Mambo po.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi the Young African.
Unasema Simba kama mimi?
Simba kama mwembe wa uani vile.
Kwa nini?
Yanga sisi hatuna tabu nao. Mwembe wa uani uruhusiwi kwenda na jiwe wala kota, unachuma tu. Kwa hiyo kesho hizo Aziz Ki, Faisal Salum.
Wanasema unasajili kwa ajili ya kuifunga Simba.
Mpira ni mfumo. Hatusajili kwa ajili ya Simba. Tumetoka huko, tunarudi, tunajipanga na shirikisho, lakini anayekuja mbele yetu kazi anayo.
Msimu uliopita ulisajili vizuri ukaenda mechi hatua ya kwanza tu wewe ukafunga.
Sahihi. Msimu uliopita ni kwamba timu haikuwa katika fomu, lakini mpira tunasema ni mfumo. Mpira tukurupuki. Wenzetu walipata kitoga bwana.
Umecheza ligi msimu mzima bila kufungwa, lakini umefika kule umechapa.
Tulieni, tulieni, tulieni. Mpira ni mfumo tunaposema. Ndio maana nikakwambiaje, kesho njoo utajua kati ya Simba na Yanga, lakini goli tatu anakula, haina mbambamba kama Azam wanavyosema.
Sawa. Hebu wa Simba, wa Simba, wa Simba. Hebu ngoja tuanze na huyu bwana. Bwana, mambo vipi?
Safi bwana.
Bwana, unaitwa nani wewe?
Naitwa Ramadhani Edi Salim Hurat.
Anasema kesho tatu unakula, ni kweli?
Yaani uwezo wa kunipiga mimi tatu labda kwenye ndoto za njozi. Uwezo wa kunipiga mimi tatu ndoto za njozi. Yule mimi kama ni mwanangu. Nikwambie kitu kimoja. Utofautishe timu hizi mbili katika Tanzania. Kuna timu inasajili wachezaji kwa milioni 400 kwa ajili ya ligi ya ndani, na kuna timu inasajili wachezaji kwa milioni 10, 15 kwa ajili ya mechi za kimataifa.
Yaani kwamba unasajili milioni 15 lakini kwa ajili ya mechi za kimataifa.
Ehe.
Na kuna timu inasajili hela nyingi lakini
kwa ajili ya ligi ya ndani.
Sasa unaizungumziaje mechi ya kesho?
Mechi ya kesho mimi naizungumzia kwamba Yanga ameponywa ponywa ni goli 4.
Kitu gani kinakupa nguvu kusema?
Mimi nina uhakika kwa timu yangu naiaminia. Kwa sababu hatuwezi tukapigwa mara mbili mara tatu. Umeelewa? Ujinga wakati wa kwenda, wa kurudi sisi tunarudi vizuri.
Na mechi za hivi karibuni imeonekana unaonewa kidogo na Yanga.
Ndio maana nimekuambiaje? Ujinga wakati wa kwenda, kurudi sisi tunarudi na kitu kingine. Umeelewa?
Hebu ngoja baba hebu sogea hapa. Baba nyuma hapa. Baba hebu sogea hapa. Baba hebu sogea. Wewe bwana, kwa umri wako inaonekana umeyaona mengi sana. Kwanza ujitambulishe jina lako.
Sheikh Nauta Mnyimvua.
Unaitwa?
Mnyimvua.
Baba, wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club au Sunderland.
Bwana we. Haya. Hebu tuambie katika enzi zenu hizo za nyuma, wakati wewe ukiwa kijana, kuelekea katika michezo kama hii, katika vijiwe, katika mitaa, hali ilikuwa inakuwaje?
Zamani mpira ulikuwepo mzuri. Zamani ilikuwa Yanga, zamani Yanga. Inaitwa nini? Yanga. Kuala Lumpur Malaysia, sio Yanga. Kuala Lumpur Malaysia. Simba inaitwa Sunderland. Mpira tuliuona enzi ile.
Unataka kusema kwamba sasa hivi hauchezwi mpira?
Sasa hivi makaratasi tu. Mpira sasa hivi wanacheza watu wa kila mpira. Mpira sio mpira mdomoni. Mpira mguuni.
Lakini sasa hivi tunaiona kwa mfano Simba ambayo umeiita Sunderland inafanya vizuri kimataifa, kumaanisha ya kwamba mpira wetu umeboreka.
Simba ni mpira wa juu. Simba timu ya juu katika Afrika. Simba Sports Club. Ana mashindano ya kimataifa. Na sajili mimi usajili wangu unacheza kimataifa. Usajili wangu Yanga, usajili wa Yanga sajili aifunge Simba.
Kwa hivyo unataka kusema kwamba kesho utakuwa tayari kufunga?
Shekhe, kesho Simba afungwe. Hata siku hii. Yaani yule kapunguza kapunguza kapunguza. Nne zipo.
Upo tayari kwenda uwanjani kushuhudia hizo nne?
Naam.
Upo tayari kwenda uwanjani kuzishuhudia hizo nne?
Wajibu kaka, lazima niende. Lazima niende.
Bwana, kuna shabiki wa Yanga anacheka. Yupo kule nyuma. Ngoja tuanze na yule. Ngoja tuanze na yule bwana. Ngoja tuanze na yule. Ngoja tuanze. Ngoja tuanze na yule. Ngoja tuanze. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Mgazija.
Bwana, umesikia nne mzee kasema hapa.
Sawa. Lakini mpira ni uwanjani. Sisi kama Yanga hatuzungumzii habari ya ligi. Mambo ya ligi sisi tushamaliza.
Eh?
Ligi tushamaliza. Hamna mpira ninao.
Sasa unategemea wapi? Wapi sasa?
Unajulikana mpira wa Yanga.
Sasa kama hutaki ligi unategemea wapi?
Nasemaje? Mambo ya ligi sisi tushamaliza. Hamna mtu wa kumfunga Yanga Tanzania hii.
Eh? Kwa nini?
Semaje?
Kwa nini unasema hakuna mtu wa kumfunga Yanga?
Najiamini. Najiamini.
Sawa. Hebu ngoja dada kafunga.
Najiamini.
Dada hapa kafunga. Hebu weka vizuri. Dada hapa kafunga na kitambaa kabisa. Unaitwa nani dada?
Naitwa Aisha Kichuya.
Eh?
Aisha Kichuya.
Kichuya. Yule yule wa Namungo.
Utajua wewe, yule yakubali sana. Toka yuko Simba mpaka leo jina lake ninalo.
Sawa. Sawa. Haya, kesho Simba Sports Club itakuwa uwanjani pale ikikaribishwa na Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa. Wewe huu mchezo unautazamaje?
Mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri sana. Ni mchezo mgumu lakini utakuwa ni mzuri. Ila nawaambia hivi, mashabiki wa Simba wote twendeni uwanjani, tukajaze uwanja na pia Simba itashinda. Hatuna mbambamba.
Unawaambia mashabiki wa Simba waende
Waende uwanjani mapema sana tukajaze uwanja kama kawaida yetu, hatuna mbambamba. Upande wa pili siku zote wanakuwa wa mwisho. Hawajawahi kujaza uwanja. Ila sisi tunawaambia hivi, mwaka huu wameatimba. Wameatimba kweli kweli. Tunawatandika mchana kweupe.
mwaka huu, lakini kasha kufunga 2-1 katika ngao ya jamii.
Potelea pote. Sasa tumejipanga. Tumejipanga, tuko vizuri. Tuko vizuri.
Umejipanga kwa namna gani?
Tumejipanga pale mbele mwenyewe unapajua. Kuna mtu mmoja anapiga hivi tu.
Ni nani huyo?
Moses Phiri ni mwanaume wa kazi.
Wana Mayele na tayari kasha kufunga.
Anatafuta mwenyewe, anapiga mwenyewe. Hajai yani hatafuniwi, yule anatafuta mwenyewe na anafunga mwenyewe. Hana baya. Kwa hiyo nasema hivi, hakuna mtu anayesema si nani, si nani. Ni nani kwetu sisi? Si tumekamilika. Tumekamilika. Hapa hakuna kafu, hakuna nini, ligi ya Tanzania. Tutaonesha. Mpaka sasa hivi hatujaruhusu goli katika nchi ya Tanzania NBC. Hatujaruhusu goli.
Hauja?
Hatujaruhusu goli.
Wewe bwana wewe.
Yaani kufungwa hatujafungwa na kuruhusu magoli ni mawili tu, na hapo nasema hamna, hatujaruhusu goli, ni 2-2 draw ile ilikuwa.
Sawa.
Hatuna baya.
Ngoja tuzungumze na shabiki wa mwisho wa Yanga, wa Yanga, wa Yanga. Eh bwana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Hii barakashia yako ulivyoweka mbona kama kiuchokozi?
Hii wanaijua hapa. Iwache.
Inamaanisha nini kwanza kuweka?
Mimi mzee wa kazi chafu. Mimi mzee wa kazi chafu.
Yaani kibangala?
Asante. Yule anaitwa Litombo Bangala. Mimi ndo mzee wa kazi chafu upande wa pili, ambapo mnapomsikia mzee Mpili, sisi jahazi lake.
Lakini kesho unaizungumziaje siku ya kesho?
Nje ya uwanja, ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja.
Kwani kuna kingine kinafanyikaga nje ya uwanja?
Ndo nakwambia mimi.
Unafanya nini wewe?
Mimi nakwambia kama mzee.
Unafanya nini nje ya uwanja?
Nafanya nini? Kesho njoo kwa Mkapa saa 11. Hapo lazima niende kwa sababu mimi nakaa nje ya TV na TV zangu.
Wewe kwanza utaenda?
Namaliza.
Unafanya nini kwenye TV zako?
Kesho njoo saa 11, alafu baada ya mpira njoo utajua nini nimefanya.
Sawa. Naam, Filipo Cypriani, hivi ndivyo tunavyoweza kumaliza hapa mashabiki wa Young Africans na Simba Sports Club ambao wote kwa pamoja kila mmoja anaamini kesho ataweza kufanya vizuri.
Bado sijamaliza.
Bado wapo wengi wenye tamaa ya kuzungumza, lakini nakusikiliza wewe kama unaniruhusu ili niweze kuendelea na haya ama na hawa ambao wanatamani kuzungumza. Kesho tarehe 23 haina mbambamba katika dimba la Benjamin Mkapa.
Inshallah tuombe uzima, labda tunaweza tukarejea tena hapo hapo kwa ajili ya yule shabiki wa kuchoma jezi, lakini kwa sasa tuna muda, tunakimbizana na muda. Asante sana Ali Bakari, na tunarejea hapa studio kuweza kuhitimisha kipindi hiki cha Kurasa za Mwisho. Tumewasikia mashabiki Tobi
Wamezungumza vizuri kabisa.
Tulichokimisi labda ni zile formation.
Ndio.
Sawa, lakini hatuna muda. Asante sana kwa kujumuika nasi katika Kurasa za Mwisho kwa wiki hii siku ya Jumamosi. Kesho tutakuwa na kurasa maalum yenye wachambuzi wahariri wachache ambao tutazungumza nao katika kurasa hiyo kesho. Kwa sasa tuna mengi, siku njema.